Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema kuwa atawachukulia hatua kadhaa ikiwa ni pamoja na kuwafuta katika orodha ya malipo ya mishahara watu wote waliobainika kuwa watumishi hewa na kuwachukulia hatua maafisa wa halmashauri waliohusika kufanikisha mikopo kwa watumishi ambao walishatoka katika utumishi wa umma. Akizungumza na wakurugenzi na wakuu wa idara, mkuu huyo wa mkoa wa Mwanza amesema kuwa wiki ijayo atatangaza majukumu yatakayotekelezwa katika kuhakikisha kuwa fedha za serikali zilizofujwa zinarejeshwa. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Reginald Ndesika kutoka Mwanza.
1057 hawakufika na mpaka hivi ninavyozungumza leo hawajawahi kujitokeza kutoa sababu yoyote ile. Kwa hiyo sisi tunawahesabu hao watumishi 1057 ndio watumishi hewa tulionao kwenye mkoa wa Mwanza, kwa maana ya mamlaka ya sekretarieti ya mkoa na halmashauri zetu 8 tulizonazo. Wapo watumishi 13 katika halmashauri za jiji la Mwanza na Kwimba ambao wamekopa mikopo benki wakati hawako kwenye utumishi wa umma. Wapo watumishi 72 ambao walipwa mapunjo ya mishahara katika halmashauri ya wilaya ya Magu kupitia akaunti za benki na vile vile wakalipwa kupitia dirishani. Kwa sisi haya tumehesabu kama hewa. Watumishi wasiojulikana kwa mwajiri 31 na walilipwa milioni 207.2. Na niseme tu katibu mkuu, hili linachekesha kidogo, kwa sababu unaposema watumishi wasiojulikana hata kwa mwajiri, kama halmashauri ya Ukerewe kuna watumishi mkurugenzi hawajui, idara ya utumishi hawawajui, hakuna mkuu wa idara hata mmoja anayewafahamu, lakini wako kwenye payroll.
Wiki ijayo mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella anatarajiwa kukutana na wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala wasaidizi na wakuu wa idara za elimu na afya kupanga namna ya fedha za serikali zilizofujwa zitakavyorejeshwa.
Kwa sababu vile vile katibu mkuu, tumegundua baadhi ya wakuu wa vitengo hata wakati wa uhakiki wamethubutu kurudisha kinyemela watu wao kuhakikiwa, na sisi tunawafuatilia na tutawachukulia hatua za kisheria.